Mbalimbali wanavyovitumia ambavyo wanavitegemea hata kuvuruga baadhi ya mikakati iliyowekwa, lakini hakuna namna zaidi ya kuomba Mwenyezi Mungu mambo yakae sawa ili mipango iendelee kama ilivyopangwa. Akizungumza na kipenga cha EA Radio, katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao, pamoja na hayo amesema wanasubiri maendeleo ya hali ilivyo ambayo itaamua hatima ya msimu wa ligi hiyo na ligi mbalimbali zilizopo chini yao ambayo wamenuia imalizike Mei 30 mwaka huu kwa upande wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara.
Ya ni athari ya dunia nzima, na ndio maana unaweza kuona kwamba FIFA sasa hivi wako wanaangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakasaidia kipindi hiki ambacho wanachama wake kwa namna moja au nyingine wameendelea kuathirika na kutopata mapato ambayo yalikuwa yamezoeleka. Kwa hiyo kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kufanya kwa namna moja au nyingine, lakini vile vile ni wazi kwamba kwa maana ya hizi MA hasa hizi za kwetu ambazo zimekuwa na changamoto kubwa ya kifedha, maana yake hata uendeshaji wa taasisi kwa namna moja au nyingine lazima uwe umepata changamoto kubwa. Ni vitu ambavyo vimetokea, lakini kwa sababu ni janga ambalo limekuja kwa dharura, kwa hiyo maana yake ni sisi kikubwa ni kuweza kupambana na changamoto ambazo zimejitokeza na ambazo zitakuja mbele yetu. Ndio maana tumekuwa tunafanya kazi kwa karibu na vyombo vya serikali kwanza kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunasaidiana kupambana na hili janga, lakini la pili vile vile kila wakati kuwa makini na kufata maelekezo ya mamlaka za serikali kuhusu yale ambayo yanajili. Wote tunajua kwamba serikali ilisimamisha hii shughuli kwa mwezi mmoja huku ikiendelea kufanyia kazi kwa kiwango kikubwa athari mbalimbali za hili janga. Kwa hiyo vile vile tuko nao karibu kuona kwamba baada ya mwezi mmoja ni nini ambacho kitakuwa kimeendelea. Hayo ni mambo ambayo tupo karibu sana na mamlaka zinazohusika kuhakikisha kwamba hili jambo linafanyiwa kazi kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kumekuwa kuna maswali mengi kwamba labda msimu utaendaje kama haya mambo yataendelea. Kwanza kikubwa ni kwamba tuombei kwamba hili janga liendelee na kuna analoliombea. Ndio maana kwamba watu kwa imani zetu mbalimbali tumekuwa tunaomba hili janga lisiendelee. Tayari wenzetu huko Ulaya wenyewe, kwa mfano rais wa UEFA amejaribu kuongea kwamba inawezekana wakamaliza msimu mwezi Mei, Juni, ikifika maana ya end of the June, kwa hiyo maana yake tutakuwa wenyewe watakuwa msimu ni kama vile umeishia njiani, na kwa maana sasa ya best practice hauwezi ukaribu misimu miwili. Kwa hiyo maana yake hata sisi kwetu situation ikiwa ina changamoto, tutaangalia the best practice ya kuhakikisha kwamba tunafanya jambo ambalo lina weledi mkubwa kwa maana ya maendeleo ya mpira wa miguu wa nchi hii.
Kutakuwa mna bingwa.
Ya sasa kutokuwa na bingwa ni kwamba ukisoma kanuni za ligi kuu ya Tanzania kwamba bingwa anapatikana baada ya timu kuwa imecheza michezo yote na kupata pointi nyingi kuliko timu nyingine yote, na kuna mambo yanayofuata chini pale kwamba ikitokea timu labda imefunga na pointi, unaangalia mwenye goal difference ambaye iko vizuri na inaendelea chini huko. Kuna hatua nyingi ambazo zinaendelea mpaka bingwa anapatikana. Kwa hiyo lakini sharti ni kwamba lazima umecheza mechi zote. Kwa hiyo kanuni imefunga kwamba iseme kwamba hatua hii kwamba ikifikia kwamba mtu atakuwa bingwa, na ni akili ya kawaida tu kwamba bingwa lazima amecheza mechi zote. Kwa hiyo kama hujamaliza mechi zote sasa unawezaje ukawa bingwa? Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho obvious lazima kifanyiwe kazi, na kwa maana ya kanuni za ligi ni mali ya kamati ya utendaji ya TFF wenyewe ndio wenye uwezo wa kuamua jambo lolote lile ambalo lipo kwenye kanuni, kwa maana ya kubatilisha au kufanya jambo lingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwanza ni mapema kuongelea hiyo. Mimi ninaamini Mwenyezi Mungu atatujalia shughuli zitarudi kama kawaida, lakini kama zikiwa zijarudi sasa, hiyo ni ishu ya kitaasisi, sio ishu ya mimi katibu mkuu binafsi. Mimi kazi yangu ni kuimplement yale ambayo yameamuliwa na wakubwa huko kwenye vikao. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, basi kutakuwa kuna vikao ambavyo vinahusika ambavyo vitafanya kazi, na kwa maana ya nyumbani hapa tuna bodi ya ligi ambayo ndio msimamizi mkuu wa ligi zetu, kwa maana ligi kuu, ligi daraja la kwanza, daraja la pili.
Kuna kamati ya uongozi wa bodi ya ligi, lakini vile vile kuna kamati ya utendaji ya TFF ambayo yenyewe sasa kwenye majanga kama haya, yenyewe kama msimamizi mkuu wa mpira wa miguu wana nafasi kubwa ya kuamua ambavyo wanaona inafaa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuko navyo karibu kuangalia jambo hili jinsi linavyokwenda, tuko nalo kwa karibu sana, na mwisho wa siku mamlaka kwa maana ya kamati ya utendaji ya TFF kupitia kwa rais wa TFF pale watapoelekeza kwamba tuitishe kikao na kujadili hili jambo kadri mambo yanavyokwenda, tutaangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukalifanya na litatolewa maamuzi na taasisi. Kwa hiyo niseme tu kwamba bado ni mapema kutoa maamuzi yoyote yale kwamba msimu umekwisha, msimu utaishaje, wakati bado tuna nafasi. Na tuseme tu kwamba sisi tuna bahati kubwa sana kwamba msimu wetu hadi sasa hivi upo ndani ya kalenda, kwa sababu ukiangalia ile ratiba ya ligi kuu ya Vodacom ilivyokuwa inasema ni kwamba mwezi wa 4 timu ya taifa ilikuwa iende CHAN, kwa maana timu ya taifa ya wachezaji wa ndani ilikuwa iende CHAN. Kwa hiyo tuna mechi nyingi za mwezi wa 4 zilikuwa ni kwamba zimewekwa bila tarehe. Kwa hiyo kwamba hata mwezi wa 4 ambao unakwenda ni kwamba mechi nyingi za ligi kuu ya Vodacom zilikuwa haziwezi kuchezwa. Kwa hiyo ikitokea tumepata ahueni ya hili janga na ligi ikawa imerejea let's say mwezi wa 4 tarehe 15, 16, 17, 18, maana yake bado tutakuwa ndani ya msimu wetu kwa maana ya kalenda ya mwaka huu. Na pale ambapo itakuwa sasa imechezwa labda baada ya mwezi wa 4 kwa labda tuseme kuanzia mwezi Mei, maana yake tutajiadjust kuhakikisha kwamba tunamaliza ndani ya msimu.
Ni katibu mkuu wa shirikisho la kabumbu hapa nchini Tanzania Wilfred Kidao akiweka bayana. Umemsikia Tigana, ameeleweka na amenyosha maelezo kwa uzuri kabisa hapa.
Naam, sawia kabisa. Naam.
Eh?
Bahati nzuri sana namfahamu vyema au tunafahamiana kwa maana moja au nyingine. Tukishindana kwenye uchezaji zaidi kwenye edge yetu na kwenye idara midfield.
Yeah.
Ni muumini wa kanuni, ameiaddress kanuni itasemaje, lakini cha msingi katika wakati uliopo ni kumwomba Mwenyezi Mungu hali irejee vizuri.
Yeah. Hali ikae sawa ya
Yes, huyu corona asiende likizo, aondoke kabisa yani. Yeah, yani aondoke kabisa.
aondoke.
Lakini tuwaombee pia wanasayansi ambao wanaumiza vichwa kwa ajili ya kuweza kupata tiba yes, au kinga pia, yes, ambapo inaweza ikatuondolea hili janga kwa maana moja au nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo yeah.
Sawa, ya, sawa. Ni taarifa ambazo zimewekwa bayana na katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuhusiana na hatma ya msimu wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara msimu wa 2019 na 20, lakini pia na ligi nyinginezo ambazo zinasimamiwa na bodi ya ligi. Taarifa za michezo tukiwa bado grade ya taifa tuendelea kuziangazia tukiwa bado hapa nyumbani. Sasa wakati shirikisho likiendelea kusisitiza linasubiri tamko la serikali baada ya mwezi mmoja kukamilika kwa likizo ya dharura, wachezaji wa vilabu mbalimbali wameendelea kujifua ili kujiweka sawa pale mambo yatakavyokaa sawa. Deus Kaseke ni kiungo wa klabu ya soka Yanga, yeye anazungumziaje kipindi hiki na je, mpaka sasa kitu gani anafanya ili arejee klabuni akiwa na kiwango bora kama ambavyo alivyokuwa hapo awali?
Kiujumla nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tuko salama toka ligi imesimama. Kuna program tumepewa na kocha, kwa kila mchezaji alipewa program ambayo kocha ameiacha. Kwa hiyo mimi ndo nayofuata. Na asubuhi nafanya mazoezi ya gym, nikishafanya gym na napumzika vizuri, nalala, jioni napumzika. Kila mchezaji anajua wajibu wake kwa sababu kazi ya mpira ndio kazi ambayo inampa hela, inampa alishe familia nini. Kwa kila mchezaji naamini anajitambua, naamini kila mchezaji atarudi katika za kupumzika na siku za kufanya mazoezi. Kwa hiyo viongozi nao wakatutahadharisha kwamba lazima tuishi tukiwa waangalifu kwa sababu ugonjwa ni mbaya sana. Umewashika baadhi ya wachezaji Ulaya, je, sisi Tanzania ukitushika inakuwaje? Kwa hiyo lazima tunaishi ni kuwa care tu, wanawe mikono kwa muda ambao wameambiwa, alafu pia wameambiwa wasikae katika mikusanyiko. Kwa hiyo naamini mikusanyiko haipo sasa hivi tena, zaidi ya kwenda sokoni. Sasa huko sokoni inabidi wawe care sasa, wanavyochukua vitu, wanavyokusanya, wanavyosema wanaochukua, inabidi wachukue wakiwa sehemu, wakiwa safe zaidi.
Nyota wa klabu ya soka ya Yanga Deus Kaseke akizungumza na Kipenga kuhusiana na namna ambavyo mambo yanakwenda hivi sasa kwa wachezaji, yeye binafsi anafanya kipi kufuata programu ya mwalimu ambaye amewapatia wachezaji Ili watakaporejea basi wawe na kiwango kizuri na hatimaye kupambana kumalizia msimu wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara.
Here, you are the one who's pushing player X there. You are the one who's pushing players all over the place. We as Simba, we have not even said that we want Tshishimbi, or we want player X, or we want Ronaldo, or we want whatever player that you guys are hoping that we can get as a club. Number one, each and every club has got its own plan. Each and every club has got its own plan. We are in March now, we are moving to April. If it was not for this coronavirus, at least we would know where we are in terms of our plans. Of course, the coach needs to come and bring us the sort of a plan to say, now this is the team I have, this is the position I would like to improve, these are the position I would like to keep, this is how I want to finish the season, this is where I would want to start my preseason, this is where I want to go. That plan must always be there in any club. So that doesn't necessarily mean that now we know who are we going to sign, who are we not going to sign. And that is another process in the club that we need to go through. We need to finalize the league. We need to ensure that the players that we have, that contracts are coming to an end, we renew those contracts, and then take from what the coach and his technical team are recommending to the management to say, we recommend the following, then we take those recommendations, we sit down, we discuss, and then we make a decision as a club if we're going to reinforce, where we're going to reinforce, how we're going to reinforce. Now people in other ways are telling us that now we will sign. It's sad they talk about Tshishimbi, a very good player, he's a younger player. I've got no qualms about him, and not to disrespect him. But why must you tell us that we will sign Tshishimbi? You don't have to do that. Maybe it's a wish that we sign Tshishimbi. Okay, it's a wish. Allow the club to do their work. Allow us to identify what we need. Allow us to go and get what we need as a club.
Senzo Mazingisa, CEO wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Tiga, na wamsikia vizuri eh?
Yes, sawia kabisa. Yes, alikuwa anatoa maoni yake juu ya taarifa za kumhitaji Tshishimbi.
Yeah.
Nimemsikia kwa ufasaha mkubwa sana, lakini kama unavyoona anazungumza time frame ya makocha kutoa ripoti zao za wahitaji, lakini mwisho wa siku amenifurahisha kwenye engo moja ya kuheshimu kwamba huyu bado ni mchezaji wa Young Africans. Yes, lakini sijui na mwisho na siku zote kawaida mimi huwa nasisitiza sana kwamba hakuna mchezaji mwenye timu katika maisha ya mcheza mpira, hamna mchezaji mwenye timu. Yule anakuambia mimi mfia timu ni kwamba amekosa masoko ambayo kwa mazuri, akaamua kustay pale kwa sababu ya mazingira au uoga wa kujaribu challenge nyingine.
Yeah.
Ndio unamkuta mchezaji anamaliza career yake kwenye klabu moja. Leo hii anaweza kumtaja Tshishimbi kwamba si sehemu ya mipango yao, kesho kesho kutwa ikatokea akacheza upande wao, alitakuwa anashangaza jambo hili, kwa sababu tumeona wachezaji wengi ambao walikuwa na commitment kubwa kwenye klabu moja wapo ikiwepo duniani yenye upinzani na kisha akaenda upande wa pili.
Yeah. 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 Asante sana kwa kutusikiliza. Nipo na Ayubu Mgando pia utamsikia, lakini pia Tiga na Ukinja unamsikia hapo, naitwa David Kalipita, na hii ni Kipenga tukiwa bado grade ya taifa. Kama unakumbuka Tiga na jana na Ayub jana ndani ya Kipenga, najua imekuwa ni kama ni siku zinafuatana kwa nyota ambao wamecheza kwa mafanikio na wanaendelea kucheza kwenye ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara.
Yes.
Jana ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mrisho Khalfan Ngassa, na ni nyota wa Young Africans, lakini leo imeangukia ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa nyota